Mwaka 2022 umekuwa ni mwaka wa baraka sana kwa baadhi ya wasanii ambao sasa hivi tunaona wakielekea kuwa mama, yaani wataitwa mama muda si mrefu, lakini kuna wengine ambao wametoka kwenye uzazi na hawana hata miaka miwili tayari wameshaingia tena katika chama cha mama vijacho. Okay, nina listi ya wasanii kadhaa wa Bongo, yani namaanisha Bongo Movie pamoja na Bongo Flavor maybe, ambao soon wanatarajia kuwa wazazi. Wa kwanza bwana ni mwanadada Jacqueline Wolper ambaye yeye bado ana katoto kadogo ambako ndo kanajifunza kutembea sasa hivi, lakini tayari ameshabeba mimba nyingine na unaambiwa ni waleo wa kesho, yani yule hachukui hata raundi nyingi, basi ataenda kujifungua na kujipatia mtoto wake wa pili. Wakati huo ni kwamba alikuwa ni mwanadada anayetamani sana kupata mtoto katika kipindi kirefu kweli kweli, lakini Mungu amembariki baada ya kukutana na huyu boyfriend wake Richie Mitindo ambaye sasa hivi ni mchumba wake na wanatarajia kufunga ndoa soon. Vikao vya harusi tayari vimeshaanza, za chini ya carpet zinasema hivyo. Ina maana mwaka huu hauishi, Jacqueline Wolper pamoja na huyu mume wake Richie Mitindo, mume wake mtarajiwa, watafunga ndoa. Nafikiri na ndio maana wanafiatua double double tu, kwa sababu hawana cha kupoteza. Kama ni ndoa inakuja very soon, so wameamua watengeneze familia kabisa, ili hiyo ndoa ikija basi iwe tu ni kubariki ndoa na sio kuanza kufunga tena moja. Washakaa pamoja, wamelea, wamejuana kwenye uzazi, wamejuana nje ya uzazi pia. Kwa huenda hii ikawa ni kitu kizuri kwa sasa hivi wao hawakuweza kufunga ndoa kwa sababu kila mmoja ameshamsoma mwenzake. So huyo ni Wolper bwana, ambaye katika listi yangu ndio nambari 1 hapa. Lakini nambari 2 ni mwanadada Elizabeth Michael aka Lulu. Save hii video na utakuja kuniambia bwana miezi 9 itakapofika, na pengine ikawa chini ya miezi 9, kwa sababu wengine sasa hivi wana mimba kubwa tu, japokuwa Lulu mimba yake bado si kubwa na ameanza kuattend clinic sasa hivi, huenda ikawa tena miezi miwili fulani hivi. Kwa hivyo Lulu ni msanii wa maigizo kama ambavyo tunajua, lakini pia ni mwanadada ambaye amepata mafanikio makubwa sana katika kazi yake hii ya sanaa na ameweza kufanikiwa kupata ndoa, ameolewa na amejifungua mtoto wake wa kwanza ambaye mpaka sasa hivi hajatimiza miaka miwili, lakini ameona hapana, sitaki kuendelea kukaa sana, akaongeza katoto kingine hako, sijajua labda anataka kufiatua fasta fasta, akipumzika amepumzika, I don't know. Lakini habari ndo hiyo, Elizabeth Michael ana ujauzito upatao miezi miwili fulani hivi, yani huenda hata ukawa hujafika kwenye miezi miwili, lakini tayari ameshaanza kuattend clinic. Na baada ya hapo ndio watu sasa wakazitoa za chini ya carpet kwamba Lulu ana ujauzito mwingine. Yani naona kama ni juzi tu Lulu ametoka kuwa na ujauzito, then boom, tena yuko hapa. Naamini kuna wanawake wengi sana wanahangaika na matatizo ya kupata watoto, ujauzito na nini, lakini kina Lulu bwana wana vizazi vya karibu, wenyewe wanaita vizazi vya house girl. Yani house girl ukiweka tu imenasa. Haijulikanagi waga wanakuaga na dawa gani wale watu, lakini ukijaribu kwa beki tatu usije uka try at home, kwa sababu kama wewe ndo baba mwenye nyumba itakula kwako. Sasa naona Lulu pamoja na Wolper ndio wana vizazi vya namna hiyo. Lakini pia ukumbuke kwamba Wema Sepetu alishawahi kuzungumza katika moja kati ya party ambayo ilikuwa inafanyika katika wale Big Six. Hapa namzungumzia Wolper, Aunty Ezekiel, Kajala, Irene Uwoya, Lulu pamoja na Wema Sepetu. Walikuwa wako na party, then kila mmoja akawa anamzungumzia mwanae, akawa anazungumzia namna ambavyo analea mtoto wake. Kajala anamzungumzia Paula, Elizabeth Michael anamzungumzia G, wakati huo akina Mama Kuki wanazungumzia akina Kuki, alafu Wema Sepetu akawa hana cha kuzungumza. Kiukweli hii situation ilimuumiza na alikiri mwenyewe kwamba aliumia sana, yani alilia for real, kwa sababu ni mtu ambaye anatamani sana kupata mtoto kipindi kirefu, lakini inashindikana kutokana na matatizo ambayo yako nje ya uwezo wake kwa wakati huu hapa. Lakini ninaamini kwamba ipo tu siku yake naye pia atakuja kupata mtoto. Okay, so huyo ni nambari 2, Elizabeth Michael aka Lulu. Lakini nambari 3 bwana ni mwana music ambaye ana sauti yake ya kinanda kweli kweli, yani sauti ya kumtoa nyoka pangoni. Hapa namzungumzia Nandy aka Bibi Harusi Mtarajiwa, ambapo ndoa yake tayari imeshaanza kutangazwa kanisani, tayari ameshaenda kwenye kufundwa huko na mambo ya kitchen party yanakaribia.
So mwenyewe anaposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na mambo ya kufundwa kwake, anaposti kwenye Instagram the way anafundwa huko na nini, lakini swala la ujauzito amekuwa akilikataa mno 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 mno. Sasa siku ya juzi bwana, kuna picha ambayo imekuwa ikitrend sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonesha Billnass akiwa anachungulia hivi kwenye mti, alafu kitumbo cha mtu kiko pale kinachungulia. So watu wakasema sasa kiko wapi? Mmeamua kuyatoa wenyewe hadharani, mmeficha, lakini mwisho wa siku mmeamua kuachia. So unaambiwa bwana Nandy ameshika mimba na ndio maana ndoa inapelekwa haraka haraka, kwa sababu sio desturi nzuri kwa baadhi ya familia ama koo kuzaa bila kuwa na ndoa. Inakuwa inaonyesha kama mko disrespected, nyie ni vijana wabaya, hamna adabu, kwa nini mnazalishana nyumbani? So Nandy bwana sasa hivi ndo hivyo, kibendi kimekuwa kikubwa. Hizi tuhuma za Nandy kuwa na ujauzito zimekuwa ni za muda mrefu sana, na imekuwa takriban hata miaka 3, lakini hajawahi kujifungua. Na tumepata jawabu kwamba kipindi cha nyuma watu walikuwa wanaassume kwamba Nandy ana ujauzito, lakini ukweli ni kwamba ilikuwa hana ujauzito, bali ilikuwa ni kitambi chake tu cha chips na bia ndio kilichokuwa kinawapa watu wazimu na kudhani kwamba huenda Nandy akawa ana ujauzito. Unajua mara nyingi mwanamke anapokuwa anaongezeka mwili ama anaongezeka kilo, mara nyingi tumbo ndio waga la kwanza. So ukishindwa kumaintain mwili wako utajikuta huwezi kumaintain tumbo wakati unautaka mwili. Otherwise uende ukafanyie hiyo tummy tuck, ukachomwe chomwe huko tumboni, waondoe tumbo waache mwili. Vinginevyo huwezi kuondoa tumbo peke yake ukaacha mwili mzima. Ukipunguza tumbo sana basi na mwili wako lazima utapungua. So kwa Nandy kilichotokea ndo hiko, na siku za katikati hapa ameonekana stejini akiwa amevaa zake gauni lake mwenyewe limekaa kama mwamvuli, limefunika pale tumboni, na hiyo yote ilikuwa ni katika kuzuia ama kuhakikisha ana prove wrong watu wote ambao wanadhani yeye ana ujauzito, na amevaa hilo gauni lake ili kuweza kutokuonesha ama kuonekana kama ana ujauzito. So sasa hivi imekuwa kubwa, yani imekuwa kubwa kiasi kwamba haiwezi kufichika tena, na yeye pia ameona tu posti na Billnass wake. So huyo ni nambari 3, Nandy aka nani? Yeah, Nandy ndio aka yake, mwenyewe anaitwa Faustin Mfinanga. So tukija kwa nambari 4 ama mtu wa mwisho kabisa katika hii list yangu hapa, namkuta Happiness Mbilinyi. Huyu ni mke wa Sugu, yule Mr. Sugu, Mr. Tua na kuita Sugu. Sasa mke wake ambaye juzi kati tu ametoka kupata mtoto, sasa hivi anatarajia kupata kabebi kingine. Na tunakumbuka kwamba Faiza amekuwa katika vita kubwa sana na huyu Happy kutokana na mambo ambayo yamekuwa yakiendelea hapa katikati. Wamekuwa wakichokozana na Faiza amekuwa hapendi kabisa kuhusishwa na Happy kwa namna yoyote. Sasa Happy naye amekuwa mchokozi, anamchukua mtoto wa Faiza na kupiga naye picha na kuposti kitu ambacho Faiza hataki, lakini Happy anasema kwamba yule ni mtoto wa mume wake, so yeye hana cha kufanya juu ya maneno ya Faiza. Lakini sasa hivi anatarajia tena kupata mtoto mwingine, ambapo Faiza alikuwa anaona labda Happy hawezi kupata mtoto na nini, na katika kumtukana akawa anamwambia kwamba zawa kwako mpate kumringisha ringisha kwenye mitandao mpate kupiga naye picha. Sasa naona Happy ameamua kujibu kwa vitendo. Halafu kuna kitu kimoja ambacho Faiza alikizungumza ambacho sio kizuri kwa jamii, lakini pengine ni kutokana na hasira alizokuwa nazo akajikuta tu ameropoka. Alisema kwamba aliposti picha ya mtoto wa Happy akaanza kuicheka na kumuita yule mtoto ni mbaya, kitu ambacho kiliweza kuibua hisia za watu wengi sana kwamba kwa nini inakuwaje mtoto anahusishwa tena na hizi mambo drama zenu watu wazima, mnamhusisha mtoto mbaya zaidi, mnamharasi alafu mnambuli kama hivi, inakuwa sio kitu kizuri. Lakini kwa sababu Faiza alikuwa yuko katika hali ya kutoku nini, yani alikuwa na hasira zisizozuilika, kwa akajikuta anafanya vitu ambavyo pengine hata hakutaka kuvifanya, lakini kwa sababu mama wa mtoto ndiye amesababisha yote hayo, kwa hiyo Faiza akawa anatumia kama fimbo kuweza kumchapia Happy. Lakini I hope this time ataenda kuleta tena kabibi kingine ka cute, kwa sababu I believe hakuna mtoto mbaya. Kila mtoto ambaye anazaliwa ni mzuri kwa sababu ni Mungu ndiye ambaye ameumba, na kwenye vitabu vya dini inasemekana kwamba sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. So when you call somebody ugly, that means unamwambia Mungu sasa, yani tena unaikosoa kazi ya Mungu. Sasa mwisho wa siku hapo unakuwa unajitafutia vita. Na vita hiyo hamtapigana binadamu. Sasa unajitafutia vita wewe na Mungu wako ambaye amekuumba na amemuumba huyo unayemuita mbaya. So wewe umeumbwa mzuri, unaona wengine tena wabaya, alafu vitu kama hivi na vitu sio vya Ni vitu vya kupita. Hakuna kitu ambacho kiko permanent hapa duniani. Sio familia, sio mtoto, sio mali, sio chochote, hakuna. Yani nothing is permanent. Ukishalijua hilo basi utaishi kwa kumheshimu kila mtu, kwa sababu kama ni watoto unaringia, je wakifariki wote utabaki na nini? Kama ni ndoa unalingia, ukitarikiwa utabaki na nini? Kama ni pesa ama mali ama nini, ipo siku vinaweza vikaondoka kwa namna yoyote ile. Sasa ukishabaki mtupu utakuwa unaringa na nini? Yani utakuwa ni huna thamani aina yoyote. Lakini ukiweka utu, utu sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza kikapotea, kwa sababu kila mtu atakukumbuka kwa mazuri yako. Hata kama una pesa lakini una utu ndani yako, ni kitu ambacho kinaweza kikakusaidia kwa namna moja ama nyingine kuweza kusurvive, kuishi na watu vizuri, watu wakakuona wa thamani hata kama utakuwa huna kitu. Lakini kuna mtu anatumia pesa kama fimbo kuchapia wengine, ama uzuri wake kama fimbo kuchapia wengine, na wanasahau kwamba hivyo vitu vinaweza vikatoweka mara moja katika maisha yako. Mimi sina la ziada na kukumbusha tu, lakini make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare, kubonyeza alama kengele. Na wale wapenzi wa filamu, channel yetu ya movie inaitwa Bongo Movie Nyarugusu, unaweza ukaenda kuisubscribe ili uweze kujipatia kutazama filamu kali sana za Kitanzania zenye maudhui na maadili ya kibongo, ambapo unaweza ukaangalia wewe na familia yako bila mtu yeyote kukubugudhi. Mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Bye bye.